Lasemaje? Race for Raila running mate. Taarifa zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili, atakuwa nani? Wamekupa watu watatu ambao inasemekana kwamba wao ndo kuna uwezekano mkubwa wakawa running mate wa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama cha ODM. Hawa watatu ni akina nani? Lee Kinyanjui kutokea Jubilee, Martha Karua NARC Kenya, au Peter Kenneth kutokea Jubilee. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation linasema kwamba strategists wanaangalia na wanaona kati ya hawa watatu kuna uwezekano mkubwa sasa mmoja akawa ndiye ambaye atakuwa running mate wa Raila Amolo Odinga. Lee Kinyanjui, Martha Karua ama Peter Kenneth kutokea Mlima Kenya. Kutokea Mlima Kenya. Tutasubiri tuone. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 4 ujue ni mbona wame narrow down to this three. Mbona kwamba mbio hizi zinaishia kwa hawa watatu? Peter Kenneth, Martha Karua na Lee Kinyanjui. Ukurasa wa 4 utaweza kuelewa zaidi. Bado masaibu ya Kinoti yanazidi kumwandama DCI. Jaji anasema, High Court Judge Anthony Mrima anasema lazima Kinoti aishie Kamiti. Judge wa High Court Anthony Mrima amemkaba Kinoti kooni. Kinoti alikuwa ameandika akisema jamani, mambo tuyazungumzie pembeni. Ameambiwa hapana, it still stands, the judgment still stands, kwamba lazima DCI boss George Kinoti kwa miezi 4 akwende kule Maharagwe kule Kamiti. Tasubiri tuone. Ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. Taarifa za kuhuzunisha sana msikilizaji zinapatikana katika ukurasa wa 3 na ni kuhusu wale prison break wetu, wale ambao walikuwa wametoroka kutoka kwa prison hapa Kamiti. Sasa wamekuwa wakizungumza, lakini wanasema kwamba kuna maafisa wa polisi ambao walihusika ambao hawajakamatwa. Recaptured terror convict says he will escape again. Sikia, wanaelezea story yao katika ukurasa wa 3, wale watatu ambao walikuwa wametoroka, si ndio? Unaelewa hiyo story? I know. Sasa kuna mmoja ambaye anaeleza kwa kina kabisa, anaitwa Musharraf Abdalla. Anasema walipanga kutoroka kwao kwa muda gani? Miezi 18. Anasema kwa nini maaskari wote na maafisa wa serikali waliohusika katika kutoroka kwetu hawajatiwa kizimbani? Kuna wengine ambao tumewataja hawajashikwa. Musharraf anasema maisha yetu yamo hatarini, manake tunawajua, tukirudishwa Kamiti ama turudishwe Naivasha itakuwa mbaya, manake kuna wale ambao tuliwataja, kuna wale prison wardens ambao tuliwataja na maafisa wa polisi wa serikali ambao hadi kufikia sasa hawajatajwa. Na anasema akipata nafasi nyingine atatoroka tena.
Kwamba licha ya Kenya kupiga hatua katika harakati za kuhakikisha kuna haki, usawa, sheria inafuatwa, imekuwa sasa ni kama kawaida watu kunaswa, kuchukuliwa barabarani mchana wa siku peupe na hawataonekana tena. Je, akina nani wanahusika? Na je, hali hii itaendelea hadi lini? Ukurasa wa 12 hadi 13 wakiangazia wale watu wa kukidnap watu barabarani tu peupe, na stori inaendelea inaendelea, watu wanatoweka, wanapotea kabisa. Ukurasa wa 14 gazeti hili la The Standard kunazo taarifa ambazo nataka tuangazie. Ukurasa wa 14, taarifa zenyewe ni kumuhusu rais wa shirikisho la soka nchini, masaibu anamwandama kushoto kulia, FKF president to know fate after objecting to 38 million graft charges. Sasa anafunguliwa mashtaka, amekayakanusha. Tungoje tuone kesi itakuchukua mwelekeo upi. Wadau wa soka lao wanalilia soka, wanasema mwendo ana yake la sisi, lakini sisi kama wadau wa soka hatima yetu ndio tunangoja kujua. Inasubiriwa ligi ya Kenya itarejelewa wikendi hii. Je, lipi litatukia? Ukurasa wa 14 Standard. 17 kunazo taarifa. Seneta wa Baringo Gideon Moi anasema vipi? Mkinipa usukani wa kuwa rais wa taifa hili, wafisadi wote watatafuta mahala pa kujificha na kutorokea, manake mimi nitadili na wafisadi. Anasema mkinifanya rais wenu, wafisadi mjue Kenya hii hawakai ng'a. Ukurasa wa 17. Hayo ni ya Gideon Moi na siasa za 2020.
Utamu wa Taifa Leo ni dondoo, ukurasa wa 9. Aliyetumwa kuweka pesa za kanisa benki atoweka na kisura. Tumevukavuka tuko Shanzu Mombasa.
Wakaambiwa peleka kwa banki.
Akapatiwa pesa za kanisa, akaambiwa ndugu Ateya, peleka.
Acha kutumia jina langu hapo. Sema jina nani? We, ndugu Ateya. Mimi si wa Shanzu.
Akaambiwa Ndugu Geoffrey, peleka hizi pesa kwa benki, ni pesa za kanisa.
Hivyo.
Ndugu Geoffrey akasema sawa, lakini kumbe alikuwepo Halima pembeni, wametoweka pamoja, wanatafutwa.
Akipiga kona.